Kuna watu wakiwa wazima humu duniani hutega vitu kwa boma, akaweka vitu akisema ni ulinzi, ambayo ni mafingo akawekwa, wakikosa kutambua kwamba haya madude hufanya kazi ni maroho.
Wewe mbona na vikomba mwezi kupa kuvikomba?
Hutaki niseme? Wanasema ni mafingo, wanakosa kutambua hayo ni maroho, yanakomaa na kuwa makubwa na yanaoana na yanazaana. Alafu yakishamaliza kazi hizo huwa yanadai vitu zifanyike. Mwambie mwenzako, shukuru Mungu uko mahali pasawa hapa. Zimeisha zote. Ulikuwa umeweka wakose amani kila mahali, wote wakose amani.
Wote hivi kwa mfano kwa ukiwa uzaka na mume na mwana.
Akina nani hao?
Azimai.
Wanajijua? Wewe wajui, wataje na kina nani? Wanajijua wale wanatajwa hapo?
Manya.
Wanajijua?
Eh?
Wako hapa hapa. Oh, ni nyinyi mmekuja kuvunja madhabahu. Tosha hiyo. Ijulikane kwamba upo. Umepata ufunuo. Ukienda kwenye madhabahu na nguvu za Mungu kuvunja madhabahu kabla ifikiwe wakati wake, oh, inashatuliwa hivi. Ndio hiyo. Si kazi inaanza asubuhi tu. Piga Yesu makofi. Kazi inaanza asubuhi. Tosha. Mumekuja nyote vizuri? Umekuja na mama na nti yako. Katika uwepo huo njoni hapa tuvunje madhabahu.
Aenda vikomba vya ofisini.
Njoni hapa madhabahu. Kwenye uwepo huo huo hiyo madhabahu ivunjwe sahihi sahihi.
Tena mbele ni hajue mimi yu ili anihale mimi lazima bengalati.
Hilo ndio hilo li madhabahu ambalo linatesa maisha yenu. Katika uwepo huo huo pandeni madhabahuni. Mkiwa mmeshikilia ile dhabihu simameni pale. Nipewe kibiriti hapa na karatasi ya majina iko mahali hapa.
Mara hojono nyasena. Ama changa changa kwa muda miti kwa baki kura una mimi. Na uzamba.
Piga Yesu makofi, anaongea mwenyewe kile kilichobaki kimoja.
Wala mangu mangapitila mimi.
Naomba nipewe kibiriti pale kwenye ile pulpit hapo ndani.
Usala nyane.
Mwanangu simama pia na wewe unapovunja madhabahu hii neema iende na wewe. Simama tu hapo na miguu yako. Na kuna nguvu za Mungu zitatembea huko vizuri, na ninaomba hizo nguvu za Mungu zinapotembea pia na wewe bebwa na hizo nguvu za Mungu zikomboe familia yenu. Mumekamilika. Shika nene mikono tu. Kumbe mami pia na wewe jamii moja na hao. Na Mungu alikutendea muujiza. Ploti haikuuzwa. Ile ploti kule ilibaki vile vile. Bado iko. Hawakuipora tena.
Yaenda
Pigia Yesu makofi. Yaenda. Wekeni dhabihu hapo kwa msalaba.
Muona mimi ni hivi hivi tu, muona niliondoka nikakupa basi muona kaambia tuko hata vitu. Kuna vitu pale. Kiko vingine vitu.
Unaona kile kilicho hapa?
Vingine viko naona.
Kile kilicho hapa kinachofanywa hapo nakiona.
Sitaki hata kukiona maana ndio mwanyoshi.
Mmoja aje huku. Mami njoo huku, Jamila akuje huko mshike mkono huyu. Hiyo ndio hiyo madhabahu inawatesa kwa familia yenu. Imekamatwa na mapema vizuri tu. Alafu mkamate tu mkono vizuri ukisaidiwa na Ashazi hapo. Msaidieni ashikwe mkono napoombea karatasi ya majina hii na kuachilia moto kwenye karatasi hii. Huo moto hautawaka hapa, utawaka huko. Kuna tina hapa nyuma hii base speaker. Kuna kachupa hapo kana mafuta.
Sasa sasa
Yesu. Patie na kile kibao kiko hapa. Kile kibao cha kuvunja uchawi wa nyumba. Hicho hapo ndani tu hapa. Weka tu. Kila mmoja afunge macho yake. Bwana Yesu, naleta mbele zako karatasi hii iliyo na majina ya familia haya. Mwenyezi Mungu, kila jina lina maana chini ya jua, tangia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo. Msingi wa maisha maadamu upo katika jina. Ndiposa mfalme ukamtoa Ibrahimu kwao, na tena Bwana ukamtenganisha mfalme na jina ukalibadili.
ili Bwana baraka zako zikatua na nyota zikawa katika maisha yake. Mwenyezi Mungu, natakasa majina haya kwa damu yako, yaliyojawa na maana fiche, yaliyotauliwa mfalme na kila aina ya madhabahu hii. Ushukuriwe Roho wa Mungu uliye hai unayetenda maajabu. Napokunja kuta karatasi mfalme, ndivyo nakamata madhabahu inayotesa wana hawa, nakamata madhabahu inayotawala familia hii, natakasa mfalme kwa damu yako, nikikamata kila kona waliokufa ambao wako hai, kila ambacho kilizikwa kwa boma hili Mwenyezi Mungu, kila ambacho kinasimama kutembea katika familia hii, kila roho na kila utawala wote ninakamata ndani ya majina haya mbele ya madhabahu yako hii katika jina la Yesu Kristo.
Nicheni.
Bwana Yesu, natakasa mafuta haya ya kwamba si mafuta inapozaa moto, moto huu wake kwa familia hii, roho hii iliyo hai katika roho inayotembea kwa familia hii ikutane na moto, boma hili likombolewe, nguvu zako zitende kazi, si mafuta bali ni uweza wa jina lako, in Jesus name.
Nicheni ba.
Oh, Yesu.
Rudisha watoto wangu.
Oh, Yesu.
Wapeleka wapi? Ah, ni manya mwanangu.
Oh.
Wapeleka wapi watoto wangu?
Oh. Bwana Yesu, moto huu usiwe mahali hapa tu, moto huu usiwe mahali hapa tu, moto huu usiwe mahali hapa tu, bali uwake kwa boma hili, ufate mjukuu, baba, mama, mtoto, hata wakazawana wafatwe na moto huu kwa ukombozi wako, in the mighty name of Jesus.
Nicheni mimi ba, nicheni. Nicheni.
Oh.
Hata mimi. Lele kitaka tukuruke kama na mapini.
Bwana Yesu, ninaachilia moto ndani ya familia hii, chochote ambacho kilifanywa kwa familia hii, chomeka na moto, waachilie wana hawa in the mighty name of Jesus. Chomeka na moto katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka na moto, waachilie kila uilizi yote, kila nyungu ambayo inatembea kwa familia hii, moto huu wake kwa familia, wake kwa kila mtu, kila roho ambayo mfalme alitupa anga iwayo yote ile, chomeka na moto katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Ewe madhabahu unayetembea kwa familia hii, ewe madhabahu unayetembea kwa wana hawa, ewe madhabahu unayetembea kwa wajukuu, ewe madhabahu unayetembea kwa wakaza wana, ewe madhabahu, vitu zilizozikwa zilizo hai unazotawala katika familia hii, chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Moto huu kufuate, moto huu kufuate, chochote kilichosalia, chochote kinachotembea, chochote kilichoharibu boma hii, chochote ambacho umefunga wana hawa, chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Kila kifungo na kichoma, kila kifungo na kichoma, kila kifungo na kichoma, kila kifungo na kichoma, kila kifungo na kichoma kwa moto huu, chomeka katika jina la Yesu. Kila jina liachiliwe, kila jina liachiliwe, kila jina liachiliwe. Moto pale ulipo, moto pale ulipo. Kiri neema hii na wewe kubebe moto huu chome, kiri neema hii, chomekeni kila aliyemfunga maisha yake, ndoa yake, afya yake, katika jina la Yesu. Kila aliyemfunga in the mighty name of Jesus, kila aliyemfunga hata kwa kanisa hili, kila aliyemfunga wana hawa katika jina la Yesu, moto uchome, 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 chomeka madhabahu yako chomeke, madhabahu yako chomeke, madhabahu yako chomeke. Naiteketeza kwa moto, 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 naiteketeza kwa moto kila fingo, kila jini, kila ufalme wote wa giza, kila uchawi kutoka kwa majirani, kila uchawi wa kila aina, moto wa damu ya Yesu nateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto. Ishiwa na nguvu, achilia wana hawa kwa boma hili, achilia wana hawa, achilia wana hawa, achilia hii familia, achilia hii familia, achilia hii familia, achilia hii familia, achilia hii familia. Mateso kwa ndoa yapigwe, mateso kwa ndoa, kila ambacho likiweka misingi ya utawala wako kwa nguvu za Mungu nateketeza, kwa nguvu za Mungu nateketeza, kwa nguvu za Mungu. Ichomeke madhabahu, ichomeke madhabahu huko kwa boma hilo, boma hapo katikati ya boma, katika jina la Yesu, moto ushuke hapo, moto ushuke hapo, moto ushuke. Ninaharibu ngome zenu, boma likombolewe.
Lewe kila kitu mlichokifunga nimekiharibu kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Kila mliyemfunga, kila mliyefunga maisha yake na ndoa yake na afya yake, ninaharibu hizo ngome zenu, naharibu kila maroho uliyotuma kwa wana hawa, in the mighty name of Jesus. Toka wachilie maisha yao. Kwaheri, kwaheri, umetawanya familia hii kila kona, kila mtu aelewe maisha yake endavyo. Kwaheri, wachilie wana hawa. Kwaheri, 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 mwende, tokeni kwenye boma. Wengine tena ni majirani, wengine ni majirani, mliroga familia hii, wengine ni majirani. Toleweni kwenye boma, toleweni kwenye boma, toleweni kwenye boma, toleweni kwenye boma. Watapike haraka wana hao, watapike, watapike haraka, watapike haraka, watapike watapike hayo magano yako uliyoenda kuyafanya kwa madhabahu yako kwa ajili ya familia hii. Nayavunja kwa damu ya Yesu, nayavunja kwa damu ya Yesu, nayavunja kwa damu ya Yesu, yavunjwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haya, kweli mengine ni maroho mpaka yalizaana hapo kwa boma. Haya, kweli mwende, kweli ni mwende.
Wamefungua kila kitu.
Haya, kweli ni mwende,
Kila kitu.
kila kitu kimefunguliwa. Kweli mwende, bye bye, bye bye, bye bye. Waleteni madhabahuni hao au tena waleteni huko. Bye bye, mwende, waleteni hapa kwenye hii karatasi hapa. Haya, kweli ni mwende. Imestahili kuvunjwa, maana utawala wenu utawala wa uovu na uuaji na kuharibu maisha yao na ndoa. Kweli ni mwende. Hiyo boma imeshika moto, hiyo boma imeshika moto, hiyo boma imeshika moto, hiyo boma imeshika moto. Inueni mikono yenu mwende haraka haraka, muregeshe ndoa zao haraka, kila kitu kirudi. Kusha. Kweli, tembeni mwende, mutaenda ama mwende? Oh, sasa mna kisasi na mimi. Piga Yesu makofi, zimevunjwa vunjwa kila kitu. Simameni sasa, simameni nyinyi familia, simameni sasa kwa nguvu za Mungu aliye hai. Ngoja. Oh. Simameni mushikamane mikono tu,
Vitu visivyokuwa.
tutapambana sasa hivi. Fungeni macho yenu. Bwana Yesu, naichovya familia hii katika damu yako na katika nguvu zako, kwa ufalme wako na uweza wa jina lako. Ninatangaza mwanzo wa kufunguliwa kila mwana katika familia hii. Natangaza mwanzo wa miujiza, natangaza mwanzo wa kuinuka, natangaza mwanzo wa urejesho, natangaza mfalme maisha mema katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza urejesho, urejesho ufanyike in the mighty name of Jesus. Vilivyoharibiwa vyote virejeshwe na kujengwa upya in the blood of Jesus and fire Holy Spirit. Komboleweni in the name of Jesus. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Popote ukalie, nguvu za madhabahu hii, kombolewa popote ulipo in Jesus mighty name. Pokeeni ukombozi, pokeeni ukombozi, pokea ukombozi in Jesus name I say amen. Piga Yesu makofi. Mnaweza mkashuka sasa, mwachie madhabahu ipambane vita na ile madhabahu imevunjwa kwenu. Piga Yesu makofi pia na wewe umekombolewa. Hii neema inapanda hapa enende kwa maisha yako pia na wewe. Haya, nendeni mkiwa mumesimama kwa ajili ya kulipiza kisasi. Mtaka mjue ni kwa nini nimevunja hiyo madhabahu? Eh? Mtaka mjue, si ndio? Eh? Mtaka mjue? Eh. Na fungua macho ya rohoni mpaone hapa mlipo.
Huyu naye mpandisheni hapo kwa madhabahu. Waone. Macho yafunguliwe, muone hapa palipo. Muone. Mnaona hao? Hawa muwaone. Mnaona hao? Hawa muwaone. Hawa muwaone. Ianze, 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 ianze. Mbingu iwajulishe ni kwa nini ya madhabahu imevunjwa. Mbingu iwajulishe ni kwa nini ya madhabahu imevunjwa. Hiyo, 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 katika jina la Yesu. Tembeni muende kuzimu. Tembeni muende kuzimu. Aliyeweka kwa boma alikufa. Pia na nyinyi mumfuate alipokufa, huko alikoenda. Njia ndio hiyo muende. Njia ndio hiyo muende. Njia ndio hiyo muende. Njia ndio hiyo muende. Muleteni hapa huyu. Huyo ndiye ameshikililia hizo zingine zote, lazeni hapa. Sema vile ulivyokuwa unasema, waenda ama uendi? Waenda. Piga Yesu makofi. Ah, tembea na uende.
Hao basi waache. Hao basi waache.
Ndio hao wanakufuata hao. Enda nao hao wote.
Nimekwambia waache.
Enda, umesema unaenda, kuna maneno mengine kabla.
Kama naenda kwa sini kwangu. Hao basi waache.
Aenda. Enda. Akina nani hao?
Niko na kuta takwenda.
Haya, anza kwenda. Akina nani hao ambao ni waje?
Lazima kama
Ah, tembea na uende. Aenda. Hivyo tu. 1 2 3 4 5 6 7. Katika jina la Yesu. Kwisha. Natangaza ukombozi kwa wote, mwili, roho, damu na nyama. Funguliweni in Jesus name. Amka. Piga Yesu makofi. Funguliwa in the mighty name of Jesus. I set you free. Amka. Imeenda. Piga Yesu makofi vizuri. Nendeni mkasubiri miujiza kufanyika. Bwanako yuaja, namuona huko yuaja. Kama Mungu aliponya wazimu hapa, kumregesha ni kazi kidogo tu. Mleteni huyo hapa. Oh. Oh. Ah, kwa heri na uende haraka kabla upigwe na uende. Inua mikono yako uende juu. Juu na uende. Ngoja. Ulifunga nini kwa maisha yake? Umefunga nini? Umefunga nini? Eh? Umefunga nini? Umefunga nini? Eh? Umefunga nini? Nini? Eh? Tamka vile unavyotaka kutamka. Tamka. Tamka. Haya, tamka. Tamka tu. Tamka. Maneno yako yaachiliwe, utamke. Yafunguliwe, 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 yafunguliwe. Aya, tamka. Unani wewe? Nani? Nani? Nani?
Pewa nguvu na utamke. Pewa nguvu na utamke. Pewa nguvu na utamke. Pewa nguvu na utamke. Ehe. Ehe. Aya, tamka. Tamka. Ehe. Tamka. Ehe. Tamka tu. Tamka tu. Tamka. Tamka tu.
Mimi.
Ehe. Ehe. Tamka tu. Tamka. Malizia huo ujumbe. Tamka. Ehe. Ehe. Tamka tu. Malizia huo ujumbe. Taja. Tamka. Tamka. Tamka tu. Ehe.
Kidogo.
Ehe.
Kidogo.
Ehe. Ehe. Kidogo nini? Maneno yako yafunguliwe. Ninafungua maneno yako, ninaachilia nguvu za Mungu aliye hai toka kwa madhabahu hii.
Kidogo.
Jinsi madhabahu unavyonena yaliyo yako, nena kwa utukufu wako. Ufunguliwe maneno yako na utamke. Ufunguliwe maneno yako na utamke. Ehe. Haya, taja. Tamka tu. Tamka.
Nini unataka? Nini?
Nataka nini? Oh. Wewe nani? Ama unamaanisha nini? Ama unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Tamka. Eh,
Wiki moja tu.
Wiki moja tu.
Tu angekufa huyu.
Wiki moja tu alikufa huyu. Na sasa maliza huo ujumbe. Na sasa wiki moja tu alikufa, alafu ikiendaje? Eh?
Amepata nini hapa?
Maliza ujumbe. Wiki moja alikufa, alafu eh? Eh? Wewe unani? Wewe unani? Unani wewe? Sema unani? Unani? Unani unayeuliza? Hivyo vichomeke vyote. Oh. Kwisha. Nimevichoma kwa damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus. Nimevichoma kwa damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Na ninatangaza kufunguliwa in the name of Jesus. In Jesus name. Kwisha. Aya, kweli uende. I set you free in Jesus name. Akili, roho, mwili, damu na nyama. Funguliwa. Ngoja. Ni nini hiyo umeleta hapa? Hii Ni nini hii iliyoleta hapa? Ni nini? Ni nini hii ambayo umeleta hapa? Ni nini? Eh? Ni nini hii umeleta hapa? Ni nini?
Nimeshikwa mimi juzi.
Umeshikwa juzi.
Nimeshikwa juzi, nilikuja kuchukua mchanga.
Ulikuwa umekuja kuchukua mchanga
Nikapeleka kwa madhabahu yangu mimi.
ili ufanyeje? Eh?
Nilikuwa kukusambaratisha wewe, alafu hapo nifukuze washirika.
Kunisambaratisha alafu ufukuze washirika. Ikaendaje?
Sikuweza, sikuweza.
Haukuweza. Mwanangu, pigia Yesu makofi.
Lakini aliponiona mimi nikamnyang'anya nguvu, nikamnyang'anya nguvu hata ya kuongea, nikamnyang'anya nguvu hata ya kuongea.
Wewe ni wapi? Eh? Unani wewe, pastor ama mshirika? Eh? Unani wewe? Unayewinda usiochoka. Hivi karibuni utawindwa pia na wewe. Aya, kweli uende. Tembea na uende. Inua mikono yako juu uende.
Nimepanga siku mimi, nimepanga siku, nikijaribu kuja nashindwa, najaribu kuja lakini nashindwa.
Umepanga siku ya kufanyaje? Piga Yesu makofi. Alafu nikwambie kitu.
Mimi
Asifiwe Yesu. Tembea, tembea Baba. Tembea tukuone. Haya, sikizeni. Nasema hivi. Kuna madhabahu zinawinda hii madhabahu hii. Usiku na mchana zinawinda, zinaagiza. Nimewahi kupigiwa simu na wachungaji wawili wiki hii wakisema nataka nikuone pastor, tutuongee. Baada ya yale ya Jumapili kutendeka hapa, yale ya vijana mlikuwepo Jumapili. Baada ya yale kutendeka Monday, kikapigiwa simu ya kwamba nataka nikuone bila ajenda yote hakuna. Nikasema una ajenda gani unataka kuniona naye? Akasema nataka tu nikusalimie, nikuone tu hivi kwa macho, nikusalimie, tujuane tu kama vile venye vijana wetu wanajuana na wewe. Asifiwe Yesu. Lakini wakati ule akiongea nami nikasikia Roho Mungu akiniambia hana haja kuniona, anataka kuja kunipima. Na hakuna mtu nimewahi mwambia mambo hayo, ndo hayo yanaongelewa hapa. Nilisema moyoni utapanga na utawahi kuja kuniona hata siku hata moja, unless una mambo mazuri. Lakini kama ni mambo mabaya, safari zinaahirishwa siku baada ya siku. Pia nawe yote anayekupangia kuone kwa mabaya, safari ziahirishwe kwa jina la Yesu. Sijui ni mamako mdogo anataka aje, kumbe anataka kuone vionyeshi kwa ndoa yako na bwanako. Afungwe asije huko, kwa kose mpaka tikiti ya kuja huko. Ilifanyika kwa Biblia wakati Daudi alipokuwa katika utawala, yule mfalme wa Beersheba akapanga kwamba waende wakachunguze anavyo alivyo. Wanataka kwenda kupima wamuone ako namna gani. Ndio hapa. Aya, nendeni, hakuna safari mtapanga moja hapa uweze kufaulu, ni kwenda tu. Aya, nendeni. Kwaherini mwende.
Vitu zangu vimechukuliwa.
Vitu vyako zimechukuliwa. Aya, tembea na uende. Asifiwe Yesu. Ninachokijua mahali hapa, hebu tazama mwenzako. Haya, nitazame mimi huku sasa. Ninachokijua mahali hapa kuna ukombozi hapa ni kwamba hapa hapakosi mchawi, hapa hapakosi maagent, hapa hapakosi wapelelezi, hapa hapakosi watu wa Mungu wamekuja kumlilia Mungu, wanaomba Mungu atendee miujiza. Na hapa hapakosi watu walioshinda, mapasta na mabishop na mareverend na mapostol. Piga Yesu makofi alafu tazama yule mwenzako. Asifiwe Yesu. Sasa basi, na nisikia vizuri. Sasa basi, kwa sababu kuna kundi la watu wa aina mbalimbali hivi, ndivyo alivyo Mungu aliita mtumishi wake kudili na kundi hilo hilo.
Piga Yesu makofi. Huyu ni mchungaji wa deliverance na ni mchungaji katika macho haya ni fundi mechanical engineer. Toolbox yangu ina spana za kila aina. Mpaka zingine nilizibuni mwenyewe kazitengeneza. Yaani kila kichwa kinakaa na bolti imeshika rasti na mbinu ya kufungua. Piga Yesu makofi. Ukiwa ulishindwa na spana ile ya fix na kufungua na spana ya combine. Ikiwa ulishindikana na spana ya combine, niko na ratchet ya kufungulia. Ikiwa hakuna, niko na flat ya kugonga nyundo tu. Alafu kama hakuna hiyo, niko na WD-40 kuyeyusha rasti ziyeyuke, spana ifunguke. Piga Yesu makofi. Mwambie mwenzako watakuonea wivu kule unakwenda. Kule tunaenda watakuonea wivu. Hao. Watakuonea wivu kule wanaenda. Mwambie kabla tumalize ibada, tengeneza simu yako nipige picha. Maana tunaenda viwango vingine. Wengine amekamatwa ndio hao. Mwambie mwenzako tengeneza simu yako, uoshe kamera, upige kamera, maana inaenda viwango vingine hapa. Wenzenu sipiganange mwenyewe, napiganiwa na Baba. Wenzenu sipiganange mwenyewe, napiganiwa na Baba. Hatutapigana, hatutang'ang'ana, tutatulia tu. Asiyelala, asiyesinzia atapigana usiku na mchana. Na kwa nguvu za Mungu aliye hai ninakung'oa mizizi yake katika jina la Yesu. Die. I set you free. Amka. Piga Yesu makofi. Na kwa nguvu za Mungu aliye hai na kukusanya na mizizi yako yote popote ambapo ulikamata mwana huyu, ninaachilia moto ukiteketeza vifungo na kamba zote, nikivuta vuta falme zako zote, nikichoma anga yako yote kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu. Chomeka, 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 ungua, ungua, ungua. Nguvu zako ziishe, zibebwe na nguvu za Mungu aliye hai. Yes. Katika jina la Yesu. Demon spirits, funguliwa, akili, roho, mwili, damu na nyama. I set you free. Pokea ukombozi in Jesus name. Amka. Oh, Yesu. Haleluya. Kwisha. Amka mami, umefunguliwa. Maisha yako yasiwe ya kawaida tena. Amka unipe mkono. Oh. Wanangu, kuna Mungu mahali hapa. Kuna Mungu hapa anatembea. Mguu umefanyaje? Ni nyoka huyu. Zongea vizuri kwa madhabahu, kanyage hapo tu kwa madhabahu. Mpaka kukanyaga uwezi. Atulia hapo hapo. Inua mikono yako juu. Funga tu macho yako. Ninamuua nyoka huyo kwa damu ya Yesu. Ninamuua nyoka huyo kwa damu ya Yesu. Ninamuua, ninamuua, ninamuua kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, iliyo hai mpaka sasa kwa ukombozi na kufunguliwa. Yes, vutwa, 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 vutwa. Yes. Moto wa madhabahu hii uchome hiyo anga yote, mguu uachiliwe. Yes. In Jesus name. Kwisha. Kanyaga mwenyewe. Panda mwenyewe kwa madhabahu. Mwenyewe. Tembea mpaka kule. Piga Yesu makofi. Haya. Wachonyi usema tiba tiba. Haya, tiba tiba uende. Haya, enda na uzima. Patie mtu haifai hapo. Umeingia hapa uzima alafu akupatie ugonjwa. Haiwezekani. Mwambie mwenzako haiwezekani. Kwa damu ya Yesu Kristo na moto mtakatifu ninakufungua, ninang'oa kila madhabahu, nikivunja kila maagano, nikiachilia ukombozi wa moto wa Roho Mtakatifu katika Katika jina la Yesu. Kombolewa akili, roho, mwili, damu na nyama. Pokea ukombozi in Jesus name. Amka. Amka. Piga Yesu makofi. Muleteni hapa. Hata yeye pia naye mleteni. Mlazeni kwa madhabahu hapo. Mwanangu umekombolewa. Kwa tukuache uende. Ulikuwa umefuata nini hapa? Mwekeni pale fagiliwe hapa. Yesu, Yesu. Mwache mama mchungaji afagie. Poleni na eka wazi kuanzia leo, asifiwe Yesu. Najua huwa mpendi muone baba yenu akifagia madhabahu, lakini poleni. Najua hiyo ni heshima mko nayo, lakini wanangu, madhabahu wacheni madhabahu ifagie yenyewe. Ni amina. Wacheni madhabahu ifagie yenyewe. Uliwahi enda kwa mganga ukafanya kazi kwa madhabahu yake? Ndio hivyo, iacheni madhabahu ifagie yenyewe. Kwanza nimepewa taratibu na Roho Mungu nizifanye hapa kwa madhabahu, nitazifanya hapa kwa madhabahu. Hata mkiniona nafagia hapa na kule isiwatatize. Wacheni nifagie mwenyewe, najua gharama ya hii madhabahu. Ulikuwa umefuata nini wewe?
Kale katoto kale.
Kana nyota kubwa. Umeichukua hiyo nyota? Mtoto yupi huyo? Umekashika maana kako na nyota kubwa. Mtoto yupi huyo? Na wewe wa wapi? Wewe wa wapi? Haya sema.
Nila Dumbule.
Umetoka wapi?
Nila Dumbule.
Dumule. Dumbule. Dumbule ni wapi huko? Duruma. Wako wapi ule wa Duruma? Oh. Wako wapi hao wa Duruma ambao wamekamata nyota zao? Piga Yesu makofi. Wanafunguliwa hapa hapa kabla tuombe, wanafunguliwa. Nguvu za madhabahu wanafunguliwa, nyota zenu zinafunguliwa hapa hapa. Tena mtaje ni wapi na mmeshika mtoto yupi? Mmemshika huyu? Ni mtoto yupi? Wa Duruma. Yupi huyu? Yupi huyu?
Mwana mbali
Huyu ni mtoto wako huyu. Umeshika yule mtoto. Oh. Wao ama ulikufa? Haujakufa. Umeweka wapi hiyo nyota ya mtoto? Ni wewe unayemfunga mtoto choo, si ndio? Ni wewe. Mleteni huyu. Kanisa, mchawi huyu afanyweje? Si afungwe choo pia eh. Ule mtoto mleteni hapa, ule mtoto wa huyu mleteni hapa. Mnamfunga choo kila mara tu, kufunga choo kila mara. Alipoenda hospitali nikaomba kabla daktari apimwe, choo kikafunguka kikatoka. Mleteni huyu mtoto tufunge mchawi choo hapa hapa. Hii bomu ulitupa kwa mtoto utaionja na wewe. Huyo mtoto wake yule mchanga yule, mleteni hapa. Nimepiga Yesu makofi. Unasikia kile kiduruma? Navya. Mwambie mwenzako navya. Piga Yesu makofi. Hautoki, mlango nimefunga mpaka nikufunge choo hapa hapa. Mleteni huyo mtoto. Anaendelea kuongea. Wasemaje kuduruma? Eh? Maneno nayo yamepigwa. Unaendeleaje kusemaje? Anavya. Anavya. Piga Yesu makofi. Amekanyaga ile nguo pale aone kama atapoesha moto. Shangilia Yesu.
Mambo inafanyika hapa hapa.
Mwanangu we.
Eh? Situmuvishe viatu huyu. Eh?
Mungu unasumbua. Unaitetea.
Muleteni yule mtoto. Amefika. Shangilia.
Unaitetea
Oh.
hii familia.
Eh?
Naitaka itetee.
Panda naye kwa madhabahu. Tosha. Oh. Ndio nimemsaidia huyu. Eh? Piga Yesu makofi. Bwana Yesu, naachilia nguvu zako nikifungua mtoto huyu, nafungua choo zake zote mbili, ninazifungua kwa damu ya Yesu Kristo, nazifungua kwa damu ya Yesu Kristo, nazifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninang'oa gruneti hii aliyotupiwa malaika mtoto huyu. Ng'oka in the name of Jesus. Ng'oka, choo zako zifunguliwe zote in Jesus mighty name.
Tena. Unamfungula kwanza we.
Tolewa mahali kwenye aliyekwa. Ninaifunika nyota yako chini ya damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Yes. In Jesus name. Kwisha. Peana mtoto mwekee mkono mchawi kwa tumbo.
Baba kuzalola. Alafu muna mnane nocha baba. Mana mfunga kale kako jona we.
Kuzikuza baba.
Sikuza baba tu. Sikuza. Sinoka kila Mungu baba.
Achaze mwingine akuje. Mulazeni chini huyu. Eh? Oh, nimechokoza. Tosha. Huyu anavishwa viatu, anaenda na viatu mpaka jehanamu. Muvisha itoke hapo. Hiyo, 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 hiyo. Hiyo ni radi. Piga Yesu makofi kabla ifike, inapasua pasua hiyo, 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 hiyo. Katika jina la Yesu. Kwisha. Nimekufunga choo zote mbili. Zote. Yes. Kwisha. Aya, kwa heri enda. Aya, kwa heri uende. Enda.
Unaona ni baby bana we.
Atembea na uende.
Ayo ndugu yangu kama mwenye wake.
Piga Yesu makofi. Uteo umeenda. Aya, tembea na uende. Huyu anaenda. Anaenda huyu. Kwisha.
Loka baba.
Kwisha. Amka. Piga Yesu makofi.
Ami mbona njama we.
Wewe na wewe ni wa wapi? Duruma. Vurungani. Vigurungani. Vigurungani ni wapi? Hao watu si wanacha hadi wana. Wana kibarua, si ndio? Hamlali huko, umekuja mpaka huko. Umekuja pata nini hapa?
Mwanaje.
Oh, maana aje. Oh, ni hiyo link moja umetumia hiyo link hiyo hiyo moja. Ni hiyo moja. Haya, mwenzako ameenda na wewe tembea na uende.
Mwenzangu kama na uya nani na bari yangu ziocha baye.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli, na aliye kama Mungu wa Israeli. Situmpe gari aende nayo. Patieni gari aende nayo. Oh, muvishe hiyo gari aende nayo. Hiyo kwa madhabahu yako itajua kuna Mungu aliye hai. Kwa madhabahu yako itajua ya kwamba kuna Mungu aliye hai. Vishwa hii parachuti. Vishwa hii parachuti. Yes. Haya, tosha, ondoa mikono yako. Kwisha. Katika jina la Yesu, enda ukafe. Amka in Jesus name.
Ngoja tufanyie scanning. Ondoa hiyo nguo. Kuna mwingine, mleteni hapa. Oh, huyo ni pastor.
Ulizo kunitangaza hapa shika kucheka. Ndo furaha yenu.
Pokea ukombozi in the name of Jesus. I set you free. In Jesus name. Mchawi ana maana, yana anarusha kombora hapa hapa. Piga Yesu makofi, amefunguliwa. Umetangaza kwa washirika?
Tangaza ndo nichekwe.
Eh?
Nasikia raha nikichekwa yani.
Oh, ni yule yule pastor. Alisema anataka kuja kuniona tu.
Sio kama mwanani utangaze kama nikupigia simu nataka nikuone.
Nani aliyekutuma nipigie simu?
Wana kujaribu tu mimi.
Ulikuwa unajaribu? Ikaendaje?
Umumbea wewe.
Hatujakutana huko. Huko hatujakutana huko.
Shakutana kidogo kidogo lakini wewe nikikuona
Naendaje?
nakimbia kidogo. Mimi najipanga, nilikwambia najipanga ndo nije.
Unajipanga ndio uje? Aenda ukajipange alafu uje.
Najipanga nitakuja, nitakutafuta hata usiwe na haraka.
Aenda basi imeisha. Enda. Unaenda. Umefika wapi?
Shamba wewe naenda.
Enda tu.
Lakini ukanye wale, kuna kitoto kimoja hapa. Ukikanye kisikuje kule kanisani kwangu, kinapenda kukuja kuja sana, nitakikomesha.
Nani mwenye huwa anapenda kwenda kusalimia huko? Vijana. Najua hutasema, utanyamaza kimya, lakini unajua ni wewe. Au usiende tena huko.
Napenda kukuja kuja huko, kinakuja kuja, sijui unakituma kija nikupeleleze. Juzi kilikuja kikaja na mikrofoni zangu na nitakitengeneza kile kitoto. Mimi si wewe kama nawachekea chekea. Wachekei mimi.
Wewe.
Nilikitengeneza kikauma na tumbo kizima, nitakitibu ngoja tu.
Oh, nimemjua. Alikufikia kwa mikrofoni zako huko?
Kinakuja huko kinaangalia watu wanaimba na nini. Nasema, hizo mikrofoni zina kamba ya redi, vina nyoka vitatu, vinamhusu nini?
Patia mtu high five hapo. Asifiwe Yesu. Mwambie wewe ni mchawi mwenzangu. Yaani tuko hapa lakini tuko chonyi. Asifiwe Yesu. Tuko hapa lakini tuko wapi? Chonyi na Kisumu. Asifiwe Yesu. Twalala nyumbani lakini tunaonekaniwa wapi? Wewe. Enda. Imeisha. Umeenda, enda tu. Enda. 1 2 3 4 5 6. Unaona hiyo alama anaiweka? Hiyo alama anaiweka, hiyo ndio miungu yake. Pembe mbili. Huo ndio utawala wake. Enda ukajipange uje na utawala huo. Utaupata hata jivu lake utaliona milele. In Jesus name I set you free. Amka. Kuna mwingine. Ulikuwa umekuja kanisani nikakufukuza. Yule mzee mwingine alienda kitambo. Oh, asifiwe Yesu. Kanisa msalimieni, muulizeni habari za kupotea.
Potea.
Haya, jibu. Piga Yesu makofi. Kumbe yaje hapaoni hapa hapa. Kama hapaoni si bila shaka pia na wewe hakuoni huyu. Tumefichwa na Yesu aliye hai. Leo umejaribu kuja ukafukuzwa. Amekuja macho haya mpaka pale. Sio ungemkaribisha. Amekaribishwa akakataa. Amesema weenda. Maana zama zile si zama za sasa hivi. Wewe ndio umemregesha hapa. Oh, mimi ndio nimekufukuza na upanga. Asifiwe Yesu. Yesu ni mzuri. Nashukuru Mungu niko na upanga, nitapoa slasha pia.
Shamba lakini.
Na wewe mtu mzima ulikuwa umepata nini hapa? Siende kwa watu wazima wenzako.
Kanisani mimi kitsao sina tabu na mtu.
Eh?
Kanisani mimi.
Umekuja kanisani? Hapa kuna mtu mzima mwenzako hapa?
Pesa katabu mtu mzima.
Na mpya ni mtu mzima. Na mbona nimekufukuza?
Ah, boza ninga balo yuta.
Mtu mzima amefukuzwa.
Ah, wele zile na kazi kukha kube nafukize shule.
Ikaendaje? Nyungu ikapigwa. Aenda, tumejua aibu zako. Nimekwambia wanakuja kujaribu hapa kila siku. Wanakuja wanajaribu, vikishindikana wanaenda. Wengine walijaribu kwa waganga, hapo kwa mganga. Huyo mganga ndo alishukiwa yeye, si yule mwenye ameenda kwa mganga. Huyo mganga ndo alishukiwa vikamharibikia. Alafu akamweleza yule mtu akamwambia, beke na kadimikike pastor. Asifiwe Yesu. Sijataja mtu mwingine.
Kwa mganga lakini we.
Picha zangu ziko huko huko.
Sikikwa pe to to. To hoino liana kama hoino. Ah, we utakunilija.
Kumbe unaona pia.
Ah, siona bwana.
Waniona hapo? Waniona hapo? Tazama hicho kioo chako.
Eka takenda kana kiru chose kinaona.
Aenda. Aenda. Chombo cha shetani uliyelaaniwa. Atembea na uende. Unajifanya uzuzu uzuzu, lakini ukiwa peke yako watembea timamu. Atembea uende. Mmeshawahi mchunguza, lakini huyo anajifanya akifika hapa ni dededede, akifika kule ako vizuri, watembea. Tutawafyeka na slasha mpaka mtatembea hivi. Atembea na uende.
Kwenda mimi.
Aenda. Hilo linguzo la moto likufuate nyuma hilo. Hilo likufuate nyuma hilo. Hilo, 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 hilo. Enda kabla nikutupe mahali kwenye utaitoka huko. Tembea na uende.
Kale mimi kwa nende.
Aenda. Tena uko na mabawa. Una bahati ya kuvunja bawa moja ukabaki na lingine. In Jesus name. I set you free. Kwisha. Hata hana habari. Piga Yesu makofi. Mleteni hapa. Ambaye hachoki mchana na usiku. Wanamuwinda wanamkosa, wanamuwinda wanamkosa. Wanampangia maovu wanamkosa. Bwana amempa silaha ya maombi. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako usiache maombi, ni funguo, ni nyundo ya kupiga ulimwengu wa giza. Sema. Sema habari zako. Aliomba akaharibiwa. Eh? Nashukuru Mungu wanangu mnafunguliwa maombi mkiwa hapa. Maombi yakishafunguliwa yanapewa moto yale maombi. Unapoomba vitu zinaharibika. Napata ufahamu. Unapokuwa na maombi unajazwa moto kwenye maombi. Ukiomba hata kama ni maneno machache, nyungu zinavunjika. Tamka uchungu wako wote.
Nini aka?
Eh?
Nikapa nini? Mbona kanaona?
Hivyo tu.
Alafu anajitia kanamtetea eti kanamtetea yule msichana, kanamtetea yule msichana sababu anamuitaje?
Anamtetea msichana yupi?
Eti ijulikane kama itajulikana huko kwake.
Nani mwingine ameimba ijulikane kwamba yupo? Eh? Oh, Rebecca. Oh.
Itajulikana huko kwake nimekwambia sasa.
Hiyo nyimbo huwa ina nguvu.
Alafu paka kanajitia
Ngoja. Hiyo nyimbo huwa iko na nguvu. Asifiwe Yesu. Unapoona lipaka linatembea huko juu, sema haijulikane kwamba upo Mungu wa Elia. Utarejelea mara tatu, utasikia bala bala la shuka bi. Hu. Laenda. Nenda ukavijaribu, utakuja niambia kesho, utanitumanishia message. Asifiwe Yesu. Nenda jaribu tu hivyo, utakuja niambia. Nimekupa ni bomu hiyo.
itajulikana huko.
Utasikia limeanguka kesho asubuhi, utasikia bila lumani Mungu yeye ujirani. Amepigwa.
Kananichezea mimi, katanijua. Kaulize saluni ilienda wapi? Kaulize. Kaulize.
Alikuwa na saluni huyu.
Ah, kaulize.
Oh, ni wewe umepiga anga ya Rebeka.
Ah, kaulize, kaulize. Kanani Alafu kaka najitia sana kana mdomo. Nilikuwa nimemtengenezea bomu fulani huyo.
Ngoja kwanza. Wewe ndio umeharibu saluni yake.
Haya we, niache mimi na
Eh? Wewe ndio umeharibu saluni yake.
Kanajitia sana kana nitakazima pia.
Ngoja, saluni ulifanyaje?
Anajua mimi hata sitaki kujua.
Hutaki kujua aliyefanya ni nani?
Sitaki kujua. Kanajitia kanapita pita na hapo kanapita na kaangalia.
Ngoja, ndio ukafanyaje?
Nakwambia hey, nilikuwa nimekatengenezea. Lakini huyu nikitaka kurusha, huyu ndio yuko kimbelembele. Pia huyu nitamtengeneza. Huyu kanajitia kanamtetea sana toka juzi nikitaka kurusha.
Unapata ufunuo hapa. Hiyo ni prayer partner. Yule akitaka kwenda kule, huyu anaona naomba. Yaani huyu anaombea yule, yule anaombea huyu. Unapata hiyo?
Kanajitia sana kana macho hapa.
Sasa kama kuna mchawi anataka kumwendea yule, huyu kwa sababu anamwombea yule, inakwepeshwa ule uchawi. Kama kuna mchawi anataka kufuata huyu, yule anayekuombea anakukwepesha.
Nakwambia nilikuwa
Ndio maana madhabahu ikiomba hapa, maisha yako inafunguliwa, mitego inakwepeshwa, miujiza inafanyika kwa sababu madhabahu ina maombi.
kapata hapa. Ningekapata hako kangekwambia, lakini huyu
Oh, ngoja. Tangu mtafute hujaipata.
na mwana huyu sasa tapataje? Na huyu nikitaka kumrushia huyu huyu.
Piga Yesu makofi.
Eti juzi kakaona kako huko akaenda akamwambia babake pia na mwana Rebeka huko mbele mbele nitakatengeneza pia haka.
Wewe. Twende pole pole. Madhumuni yako ni nini kuwafuata hao?
Mimi na malengo yangu nataka hawa nimekwambia mimi watoe hivyo vimacho vyao vinaona nini? Watoe, sitaki mimi.
Wewe ambaye wanakuona uko na nini? Kile kinaonekana kwako ni nini?
Na sitaki wanione na vitu vyangu mwenyewe nimeweka na sitaki vionekane.
Hiyo ndo shina linalomsababisha vita huko.
Mimi sitaki ile fofa mwenyewe anijua kama mimi ni nani. Sasa hawa ni nani wachungulie.
Imebaki nini kwa madhabahu yako? Maana naiunguza hapa. Imebaki nini?
Naondoka hata usiunguze lolote.
Ninaharibu hakika kila kitu. Imebaki nini?
Na anaondoka, nimekwambia usunguze.
Utawafuata hawa tena ama utawafuata? Eh?
Hata kule kanisani kwangu mwenyewe najua nimeweka.
Ngoja.
Kule kanisani, hata leo nimeenda kanisani.
Leo umeenda kanisani. Umeweka nini hapo kanisani?
We, huoni ile kanisa basi lanipunga hata nalipenda.
Kitu gani kinakuacha unapenda hilo kanisa? Watu hawakuoni.
Wanaona nini? Nilifunga kila kitu, hawaoni lolote.
Nasikia hiyo.
Hawaoni.
Hawaoni kitu.
Wananiona kama ni mshirika.
Hakuna pastor hapo, pastor.
Hata kuna pasta yuko.
Haja kuona huyo pastor.
Anaona nini? Pasta mwenyewe nilianza kumfunga yeye alafu ndo nikafunga hao wengine, anaona nini pasta?
Wewe mwambie mwenzako unasikia hizo habari.
Mimi hapa nimekwambia ilikuwa lenye limenileta hapa. Sitaki wanione, sitaki waangalie kwengine hapa kwangu wasichungulie.
Tangu waje hapa wanakuona.
Niache.
Enda. Enda huko huko.
Lakini wasinipate pate. Naona
Enda kabla nikuharibu madhabahu ya kwenda.
wasinifuatilie, mimi naondoka.
Enda kabla nianze kukufuatilia sasa hivi. Enda kabla washuke hapo. Enda. Tembea na uende. Au kabla waje. Enda. Anza. Anza. 1 2. Anza. 3 4 5. Enda. 6. Enda. 7. Hiyo. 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 Katika jina la Yesu. Kwisha. I set you free in Jesus name. Amka. Mungu. Waduruma hao, msogezeni. Waduruma. Umekuja pata nini hapa? Eh?
Nilichana mambo yangu wewe.
Nikuache na mambo yako. Aenda na mambo yako. Kabla yaanze kupigwa, enda na mambo yako.
Wewe wampani unajomba. Mbona unaona vino lakini wampani nambira.
Wa kwamba ni waduruma huyu.
Mimi bekele natengeneza, natengeneza.
Mwanangu, Hii inafurahisha Mungu. Ikiwa anga yako itakamatwa ipigwe hivi, ujue ni chanzo cha wewe kukombolewa kwa maisha yako. Maana kuna maisha unaweza ishi hujui ni nini chanzo ni nini, kumbe kuna mjomba, mjomba, mjomba walifanya mambo. Lakini unapopata madhabahu ina nguvu, inatafuta maisha yako hivi mpaka inajua ni hapa. Ndio haya. Haya, sema na wewe ulifunga nini?
Mimi kale watu ngubalinzi batengeneza, baye kale batengeneza, lakini kaka kanajitia sana kimbelembele, kanaona kila kitu.
Uhai ama ulikufa?
Ni hai nafani we nife tu weni. Mpaka nimanye bazuka watu batuno mimi nife.
Wewe ilikuwa ni kwamba waondoke hapo kwa boma.
Alafu kale jipanga hu mwezi.
Waolewe ama wafe?
Kale jipanga hu mwezi wafe mutu, lakini huyu akitetea. Sabe kabure kale banya yanda banya yuyu. Maana tasikira sana.
Mwezi huu ulikuwa ni uwe mtu hapo.
Kale ni mlafi.
Oh. Una watoto wangapi wewe?
Ah, saba.
7. Haujaua hata mmoja mtoto wako?
Eti ni mimi nosolaga mwanangu.
Oh. Lakini wa wenzako unatoa.
Si mana si yeye na hezali mola gebe kale ni ndugu ye. He, we nirija. Sisema mino sisema.
Sikiza, enda kabla uende mwenyewe, enda haraka.
Andabenya yuyu, andabenya yuyu, mino tanauka lakini amanya andabenya.
Huyu unamuona alipo hapo? Haya, muone hapa alipo. Jaribu kama utamweza kumpenyeza kwenye jeneza.
Ndo nani nawafisa kila kitu ndo nani?
Piga Yesu makofi. Haya, enda. Maagano ulifanya yako mwenyewe na miungu yako. Hakuna kafara utakayetoa, hata mtoto wako hana hatia umtoe. Hiyo mauti kubebe mwenyewe. Hiyo.
Mbeba, enda beba.
Hiyo. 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 Nimeibadili maagano yake yote ya kufate mwenyewe. Na ibadili ya kufate mwenyewe. Na ibadili ya kufate mwenyewe. Chanzo cha kufa kwako kianze leo. Ugonjwa uanze leo. Hiyo hali ianze leo mpaka mwisho, ende na wewe mpaka kuzimu. Katika jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Amka. Piga Yesu makofi. Ulete hapa. Mwambie mwenzako umepata habari hapo. Huwa hawasongelei msalaba. Si rahisi kusongelea msalaba. Si rahisi. Mwache hivyo alivyo. Mwache hivyo alivyo tu, kazi ianze. Inatendeka hivyo. Mwache tu hivyo. Hivyo tu. Hivyo tu. Kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Bila kipimo, kazi inaendelea. Bila kipimo, kazi inaendelea. Bila kipimo, kazi inaendelea tu. Nguvu bila kipimo. Haya, tamka. Ulifunga nini wewe? Tamka. Tamka ile lugha ya kweli. Ulifunga nini? Vita zinapigwa. Vita zinapigwa tu. Ulifunga nini?
Awe mwanangu.
Awe mtoto wako. Oh. Ikaendaje akaolewa na mwingine?
Si alimuoa na sasa imekuwa balaa, ni moto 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 tu.
Oh. Wewe nani? Wewe nani?
Babake.
Babake. Baba ja, baba mzazi.
Bishop babake.
Oh, huyu ni bishop.
Baba Bavia, sijui maji Kiswahili mimi sijui.
Bavia. Oh. Ndio ulikuwa unataka aolewe na mtoto wako.
Ndio.
Ikaendaje?
Balaa hapo sasa.
Oh. Sasa umefanyaje kwa maisha yake?
Eh?
Umefanyaje kwa maisha yake?
Si tulimfunga tutumie nyota yake.
Walimfunga mtumie nyota yake.
Alete mali kwa familia.
Sasa kanisa hata
Ukitazama kwa macho yake unaweza fikiria anaongea na akili zake, kumbe hayuko,
we kanisa imekuwa vizuri, lakini sasa ametambua hey, hakukaliki tena.
kwa sababu ya nyota yake. Sasa sema achilie nyota yake,
Unataka tuchekelewe na watu wewe?
msongezeni hapa kwa msalaba. Oh, kumbe bishop naye ni Mkamba.
Ui.
Na kuna wachungaji hutumia nyota za washirika kwa sababu ya kanisa lake liendelee. Anachukua nyota ya mshirika anaitupa kwa madhabahu yake, yeye anaanza kusikika. Lakini uzuri wa Mungu ni wa maajabu. Ukitumia nguvu chafu anakuanika. Alafu urefu hauendi sana, unaenda muda mfupi na baki vile. Na ukibaki ulivyo unarudi zero mpaka utatamani. Asifiwe Yesu. Seri ufe milimani tu, uache kitambi uende kama Pastor Tony angalau. Asifiwe Yesu. Wachungaji wa Mtwapa,
Mimi wa Makueni sio mtu hapa.
wewe na Makueni pia nawe system ni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Lakini nimejificha sana asinione. Ila ameni
Uliweka wapi hiyo nyota yake?
eh?
Uliweka wapi nyota yake?
Tulizika hapo kwa madhabahu kwa kanisa.
Kwa madhabahu kwa kanisa.
Ndio. Mimi na mke wangu.
Tosha. Hiyo nyota itolewe hapo kwa madhabahu. Hiyo nyota itolewe kwa hiyo madhabahu. Itolewe.
Mwanangu atateseka. Hata ameanza kuteseka hivi. Hawezi kukaa karibu na yeye. Hawezi.
Oh.
Hawezi. Hawezi. Maana amewaka moto.
Unajua ulipo hapa?
Unaona mmeniweka kwa msalaba au mnaniweka aje kwa kichwa cha Yesu mnaniwekaje?
Oh.
Eh.
Yesu. Bwana Yesu, ninachota nyota ya mwana huyu popote ilipozikwa kwa madhabahu ile inapotumika kwa manufaa ya madhabahu, maisha yake akiteseka, Mfalme, ninaichota nyota yake kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, nikichota kwa ufalme na uweza wako katika jina la Yesu aliye hai. Ing'oke, ing'oke, ing'oke kwa hiyo madhabahu, ng'oka kwa hiyo madhabahu, ng'oka, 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 ng'oka.
Alitoa pesa wapi? Alitoa wapi ile tabia? Alitoa sanii, alitoa mimi nilisema sio pesa. Alitoa wapi hiyo dhabihu inaniunguza?
Inakuunguza
Inaniunguza hiyo dhabihu.
hiyo dhabihu, inakuunguza.
Inaniunguza.
Haya, tosha, uondolee microphone. Kwa jina la Yesu aliye hai, naachilia nguvu zako Mfalme, nikiregesha nyota ya maisha yake kuanzia sasa, ninairegesha katika jina la Yesu. Pokea nyota yako in the name of Jesus. Natangaza kufunguliwa akili, roho, mwili, damu na nyama. I set you free in Jesus name. Amka. Piga Yesu makofi. Karibu kiongozi wa ibada. Amka.